Watanzania naomba mnichague. Mnichague mimi tu. Mimi naweza sana kushughulikia huu mchakato, na hii ni mara yangu ya tatu nagombea. Kwa hiyo mnaomba mnichague.
Haya, miongoni mwa mambo mengi ambayo umekuwa ukiyazungumza, pengine unaweza kuwa na convince sasa kwa nini wakuchague.
Mimi nishawaambia watoto watapata ubwabwa.
Ulishasema shuleni utagawa ubwabwa na maharage. Naam.
Nikishawaambia. Sababu mimi nilisoma chakula nilikuwa napata shule. Kwa natoka asubuhi saa 4 tu tunasikia uji unanukia, tunaitwa pale dining room tunapata uji. Na saa 6 tunaitishwa chakula. Tunakula siku nyingine ubwabwa na wali na nyama, siku nyingine ubwabwa na maharage kidogo na tunda moja. Hiyo ndio ilikuwa maisha yetu ya shuleni. Mimi nilisoma hivyo na mpaka miaka ya katikati huko Mwalimu Nyerere hivi vitu hivyo vilipotea. Kwa hiyo mimi naona hawa watoto wetu tusikae tu tunawaambia mbona wewe umefeli, mbona wewe umefeli. Mimi nitawaandalia ubwabwa. Hela wanazo, si mnalipa kodi. Watapata hela zile zitaenda pale kuwafanyia hiyo. Usiniulize swali hela utapata wapi? Hela zao zipo. Watapata chakula, watakula. Hiyo ndio kazi yangu, na nitahakikisha wakulima watapata ruzuku katika kulima. Hatuji tu kuambia oh, sisi tunachukua mazao, nyinyi mnalima, mnamuuzia huyu, mnafanya hivi. Hapana. Tutafanya kazi hiyo, na kazi kubwa sana kwenye kilimo. Kikubwa sana, kazi kilimo. Kazi kubwa sana kwenye kilimo. Sawa. Na tutakuwa na special allowance kwa wazee. Tunaelewana? Wazee walitumikia nchi, wamefanya kazi, wametulia. Sasa tukishamwambia kazi imekwisha ndio tunamtupa. Hatuwezi kumtupa. ChaumMA inasema atapata chakula kidogo.
Na Mrungwe, vipi kuhusiana na kusogeza bahari ya Hindi?
Bahari, lazi bahari, yani si mfereji ule, ni mfereji mkubwa wa upande huu kutoka kule mpaka kule, mfereji unapita. Watu wa huku watatengeneza nani yao ya kwenda, na huku watakwenda na taratibu zao za kwenda. Maboti yatapita hapa, atakwenda kule, atachukua watu na kila kitu. Haya maboti, mameli yatapita, atachukua mizigo na vitu vya kawaida watajengewa. Si nyinyi mnajua, wewe umekwenda Ulaya umeona, na mimi nimekwenda Ulaya nimeona, wewe unaona. Ni vitu vya kawaida, wala sio kitu cha ajabu. Wakisema nitafanya kitu cha ajabu sana, kiko wapi? Mimi nitasema nitafanya hivi na hiki basi. Na ukishafanya basi, mimi mwingine atajenga hiki, atajenga hiki basi. Hakuna kitu cha ajabu sana. Sema tumechelewa tu. Tumechelewa, kuchelewa tumechelewa. Na sababu ni nyingi, kwamba walitucolonize watu wengine na nini. Mimi sitaki kuingia huko kwenye bahari ya historia. Ile ilikuwa ni historia na imekwisha. Sasa ni wakati wa kufanya nini? Kazi. Asante.
Pengine ungependa kufahamu ni teknolojia gani hasa ambayo utaifahamu na utaitumia.
Teknoloji ni kubwa sana sasa hivi. Teknoloji kama hivi hiyo wanatengeneza bwawa la huko Rufiji, sio teknoloji watatumia watu. Ni hivyo hivyo tu unawaita wanajenga. Hakuna teknoloji ya Tanzania. Sisi hatuna. Kwanza tuliwaambia tujengeni bwawa la Mtwara, la Mtera pale, si ndio? Tukawaambia wajenge, watu wakaja kujenga, walitupa ile teknoloji. Tukawaambia watu wakajenga huko sijui bwawa la wapi Kidatu ile. Wakajenga, ni teknoloji wakati ule. Sasa hivi kuna wenzetu wameshaita mtu ajenge bwawa hili la nani? La Nyerere, Stegla Juhudi. Hakuna kitu kipya tunafanya sisi, tunafanya kitu kipya. Sisi tunafanya kitu kipya. Bado wakati huo tutakuwa kusimamia tu hivi kuandika andika na vibarua basi. Lakini teknoloji tutakwenda kuwafuata. Na wenzetu Arabu kidogo wa Misri na wao Waturuki wameshaanza kuwa na teknoloji. Tunaweza kuiazima hapa na pale tukaileta hapa. Kama kawaida magari haya tunanunua tu, ni kuleta teknoloji. Hatuwezi kusema tunatengeneza magari yetu bado wakati huo. Labda watakuja wengine watatengeneza, lakini kama ni mimi nitafanya hivyo. Na sio kama ni mimi, ni mimi. Nitafanya hivyo.
Shukrani. Safari yako ya kutafuta wadhamini unaanzia wapi?
Mimi nitaanzia Mara kwa Mwalimu Nyerere. Butiama pale. Ndio tunachukua pale. Asante sana.